Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmeumbwa hapa duniani mje kutafuta uchamungu, mfuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala, muepuke makatazo yake. Mmeletwa hapa kwa muda huu, ni mtihani, mnapimwa basi. Faman absara falinafsihi wa man amiya faalayha, atakayeyaona kwa nuru ya moyo akayafuata, alhamdulillah, ataneemeka. Atakayekuwa summun bukmun umyun, anafanya atakavyo, sasa huyo kitakachomkuta asije kalaumu. Na Allah ndo anatuonesha neema zake, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, yeye ndo alokuwekeni hii ardhi akaitandika kama godoro, yote imetandikwa ardhi. Mtu mnyonge aliyekuwa hamiliki chochote, basi atalala tu, atanyoka hapo, atalala tu. Anayeonewa, anayedhulumiwa, ameshindiliwa katika magereza mfano, ametupwa kwenye vituo vya polisi, amna godoro, amna chochote, basi atalala tu hapo chini, atalala tu, atakoroma tu. Allah katandika ardhi. Wasamaa binaa wa anzala minas samai maa. Isitoshe ya hayo, yeye ndo anayeshusha mvua, mvua ambayo Allah anatukumbusha, anatuonesha zile neema zake. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, kupitia hiyo mvua Allah subhanahu wa ta'ala akhraja, ni yeye aliyetoa jalla jalal. Hata kama wewe unataabika, unaenda kuchukua mbegu, unaenda kuiweka pale chini, lakini ukishakuiweka pale chini una kipi unachokifanya wewe? Labda sana sana ukatafute mbolea, na ukishakuileta ile mbolea wewe ndio unaipeleka mpaka ikaingia ndani ya mizizi, wewe ndio unaifanya hiyo kazi anayofanya mwanadamu ndogo mno, nayo ni ile kuonesha tu itikhadhi la sababu tu, si zaidi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Walipoomba watu wa Maida, rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, tushushie chakula kutoka mbinguni, zishuke masahani kwa masahani chakula tuone, asaba tuweke tule hapo. Allah hashindwi, hahitaji kuwa na mimea huko juu kwenye mbingu kuwa labda, au kuhitaji huko papatikane sufuria la kupikia sijui. Allah ana yote, ana shida. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka kitu kiwe kinakuwa. Wanashindana, wanavutana, tuletee miujiza. Mataka miujiza gani? Sisi tunataka ngamia na hivi atoke hapa kwenye. Allah subhanahu wa ta'ala katoa ngamia kwenye jabali, Sheikh. Kwenye jabali mna ngamia mwingine mule kadhaa, na kahitaji muda mpaka ngamia awe mpevu, ana mimba tena. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nabii Musa amekamata bakora yake, wa an alqi asak, hebu irembee itupe hiyo bakora yako. Na Allah hashindwi, ingeifanya nyoka pale pale mkononi mwake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala rehema zake kubwa, anaambia hebu irembee. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tasa, kuitupa tu chini nyoka si wa kawaida. Nabii Musa mwenyewe kageuka mbio, fahamu mchezo, akimbia ona hii ambwa la takhaf innaka minal amin, usiogope, rudi, ikamate tena, inua. Ukamata kuinua, hapa ni gongo. Miujiza, Allah hashindwi, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anaishusha na hashindwi kufanya lolote lile analotaka.